Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Naomba utulivu tafadhali, kidato cha nne, na naomba turudi kwenye nafasi zetu na muda mzuri kama huu. Naombeni sana, asante.
Asalale. Kwa kweli mimi nimeshiriki graduation nyingi, lakini sijawahi kuona watu wengi namna hii hapa Ilkiding'a. Naomba mjipigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa shule, waheshimiwa wajumbe wa bodi, waheshimiwa walimu, waheshimiwa wazazi, wanafunzi na wageni wote. Kazi yangu ni kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kwanza niwapongeze sana watoto wetu waliohitimu leo, lakini pia niwapongeze walimu waliowafundisha na niwapongeze wazazi, walezi na wote waliochangia katika kuwapo kwao hapa leo. Hawa wanafunzi wako 275, ni mahafali ya 25 tangu shule hii ianzishwe. Kwa maana hiyo, wanafunzi mliokaa hapo, wenzenu waliokaa hapo wanazidi 5,000 tangu shule hii ianzishwe. Nimepata nasaha nyingi, lakini napenda ile ya mwenezi inasema kwamba muwe mabalozi wema wa shule yetu, na nishawaambia wenzenu fulani kwamba kila mtu ana kipawa chake na nafasi ya shule ni kuonyesha hicho kipawa. Kama mpaka unapomaliza form 4 hujakiona, usikate tamaa, utakiona tu. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeongelea, mwalimu ameongelea mambo ya safari yetu ya kwenda Dodoma, tukamuona waziri mkuu, tukamuona na waziri wa fedha na TAMISEMI. Lakini na tangu turudi, mimi nimeona clips za kwenye mitandao nyingi sana zinasifu na kupongeza bodi, mwenyekiti wa bodi, mbunge na mwalimu mkuu, lakini sijaona clip inayompongeza tuliyemfuata na aliyekubali kutusaidia, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Naomba salamu zimfikie kwamba kwa kweli na sisi tunamshukuru na tunampongeza sana Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yetu kama bodi ni kusimamia maendeleo ya shule kwa kupitia rasilimali zinazopatikana kutoka serikalini, maana ya halmashauri na wizara ya TAMISEMI, lakini pia kutoka kwa wananchi na jamii na kutoka kwa wadau. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni mwenzetu wa kwenye jamii na ni mdau. Kwa hiyo ndio maana tuliona tukufikie, tukuombe utusaidie jambo hili, lakini zaidi ya hapo kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu. Kama nilivyotangulia kusema, mgeni rasmi amewakilishwa na ndugu yetu Prosper Lukumai. Mgeni rasmi tuliyomuomba alikuwa ni Elias Lukumai. Naomba umfikishie salamu na umwambie kwa kweli tunashukuru kwa kukubali kushiriki kwenye graduation yetu hii, lakini pia umpelekee changamoto tulizo nazo. Naamini kabisa kutumia wengine na kwa ushirikiano tunaweza kuyaweza. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe sasa, kwa sababu wewe ndio mwenye shughuli hii, ili uongee na wanafunzi hawa na wazazi hawa. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.